Mvivu sana wa kwenda kazini. Kwa nini?
Yanayonichanganya akilini mwangu ni mengi sana, na ndio maana siendi kazini.
Sawa. Kumbuka mimi ni mwanamke, nahitaji matunzo.
Kama yapi hapa?
Kusuka nywele nzuri, kula chakula kizuri na kadhalika pia.
Ni kweli, lakini ili hayo yote yaweze kutimia, inatakiwa upunguze mambo yako ya ukahaba yasiyokuwa na faida, ili tuweze kushirikiana wote kufanya kazi.
Kapeto, Kapeto, it is too much. Umezidi sana kuniita kahaba. Kwa nini, kwa nini lakini?
Ha, mbona ni jina nzuri linaendana na matendo yako, au umesahau?
Niko na mawili kwenye kichwa, mapenzi au pesa. Siwezi kupoteza vyote ulala. Nipe amani unipe presha, acha nitafute pesa. Ulala, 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 ulala. Mimi Peter huwa naumia sana pale ninapomwona mke wa rafiki yangu akifanya ujinga wa kumsaliti rafiki yangu. Hivi Mungu upo kweli? Na kwa nini uliwaumba wanawake? Mbona sio viumbe wazuri hawa?
Hello my dear, mambo?
Poa, niambie my chocolate wangu.
Niambie wewe, nipo hapa supermarket, nikuletee zawadi gani?
Jamani baby, yoyote ile ambayo unaona ni nzuri kwa ajili yangu.
Sawa mai, alafu naomba nikuombe kitu.
Hata usijali, niombe hicho kitu.
Naomba nikukute nyumbani kwangu, au upo na huyo maskini wako?
Ya, ameniganda kama rubani wa ndege. Lakini ngoja nimchezee mchezo fulani hivi wakanumba na juhadi.
Wow. Basi fanya hivyo usiniangushe.
Mume wangu.
Ndio mke wangu, nakusikia.
Juliana ambaye ni mtangazaji wa redio kanipigia simu.
Ehe, kwani vipi, ulienda kuomba kazi ya utangazaji?
Ndiyo mume wangu.
Vizuri sana mke wangu. Ehe, kasemaje?
Anasema nikaonane na manager anifanyie interview kabla ya kuanza kazi.
Vizuri. Mwambie Juliana amsalimie sana Peter Malema, bila kumsahau DJ Yusto na wengine wote.
Ha? Kumbe unawafahamu wote?
Ndiyo, na vipindi vyao vyote navipenda sana. Wow. Alo Peter, uko wapi?
Natoka zangu gereji naelekea geto. Vipi, kuna tatizo?
Hakuna tatizo, ila kuna mchezo nataka tucheze.
Mchezo gani huo wakati ulinifukuza kwako kama mbwa?
Wema kanichezea mchezo kama filamu za Kanumba na Lei.
Ehe. Na wewe unataka tucheze mchezo gani?
Nataka na sisi tucheze mchezo kama Wagabo na Duma.
Okay, haina shida bro.
Sio kawaida yako kuja hapa kwangu. Vipi? Na leo umekuja kutupia picha mimi na Wema?
Hapana ndugu. Mimi nimekuja kukuomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Si unajua sisi ni wanaume.
Tatizo lako unakuwa na maneno mengi. Usijali, yalisha siku ile ile. Karibu ndani.
Vipi Jackson? Huyu mnafiki amfuata nini hapa? Au mnataka kunitengenezea picha ambayo hajui ya maisha yangu?
Hapana. Amekuja kuomba msamaha kwa kile kilichotokea. Pia amesema mimi na wewe tuzidi kuwa wapenzi kutokana na umaskini wa yule mwenzio unaokutesa mrembo mzuri kama wewe.
Sikia Wema, wewe ni mwanamke mzuri unayepaswa kupewa matunzo kama wapokea tuzo za ushindi au tuzo za heshima. Hivyo unapaswa kuwa na Jackson. Achana na yule mla matembele.
Muone. Ila poa, katika siku zote leo umeongea point. Haya, asante.
Sawa, ngoja mimi niwaache mle raha.
Fresh jamaa, huo ndio wanaume. Karibu.
Oh, asante.
Wema, unajua mimi nimeshakupenda sana hadi nimepitiliza. Kuna muda naona mpaka wivu, lakini pia mbali na yote nataka nikuoe.
Kwa hiyo unatakaje tofauti na kunioa? Maana mimi ni mke wa mtu na unafahamu hilo.
Sikia Wema, ili tuwe huru na mambo yetu, kuna jambo nataka tulifanye kwa ushirikiano kati ya mimi na wewe.
Jambo gani hilo?
Nataka tumuue Kapeto.
Ati nini?
Vipi? Mbona shtuka? Utaki?
Wewe mwanaume kumbe ni shetani eti? Uone hata huruma kwa mkaka wa watu. Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo.
Basi sawa, tuachane. Na gharama zangu zote nilizotumia kwako naomba uzirudishe, na ile nyumba naenda kuiuza.
Ha? Unaiuza kivipi na wakati ile nyumba ni ya kwake?
Sikia Wema, hii dunia ina mambo mengi sana. Ile nyumba ni urithi wa wazazi wangu. Kabla hawajafariki aliwaomba wazazi ili awe anakaa kwa sababu hana uwezo wa kujenga nyumba yake.
Sawa, nimekubali. Lakini je, tunamuaje uaje?
Hapo sawa. Na hapa sitokusaliti. Na mali zangu zote walizoniachia wazazi wangu na ile nyumba nitakupatia. Sasa shika hii karatasi.
Ndani yake kuna sumu. Ukifika nyumbani utamwagia kwenye maji ya kunywa au chai. Baada ya dakika 3 wewe mwenyewe utakuja kunipa majibu. Uwahi haraka kabla Peter hajakukuta.
Usijali kipenzi changu.
Mwanamke mjinga hupenda shortcut kama mtu aliyekula nauli. Mpumbavu huyu, hapati kitu.
Odi, odi, odi.
Karibu Peter. Vipi ndugu? Mbona unaingia una mawenge nyumbani kwangu? Shida nini?
Samahani ndugu, nimesahau simu na nilikuwa nimeshika mkononi, sikuwa nao mfukoni. Oya mwanangu, nimeona hii hapa. Ngoja mimi niwahi kazini, lakini vipi, si umeshanisamehe mazima?
Embu acha utoto, yameshaisha, sina moyo wa paka. Tembea babu, vipi?
Sawa, mida basi.